Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 na mstari wa 21. Hapa tunapata habari njema sana. Bwana akubariki kwa Roho wake kufunuliwa kuelewa zaidi. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 21. Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao wajichagulie ng'ombe mmoja, wakamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitatengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana. Na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno hayo ni mazuri. Amina. Bwana Yesu asifiwe, atukuzwe. Hapa ujumbe mmoja ni huu kwamba ikiwa umeamua Yesu kwamba ndiye Bwana na Mwokozi wako, ndiye kiongozi wako, ndiye mfalme wako, ndiye mtawala wa maisha yako, na ijulikane leo na ijulikane sasa, mataifa wajue na watakatifu wajue, watu wajue kwamba unaye Yesu peke yake. Usiwe mtu wa kusitasita tena, usiwe mtu wa kubabaika babaika tena, usiwe mtu wa kuhangaika hangaika tena, usiwe mtu wa kusumbuka sumbuka tena. Tulia na Yesu na wajue anayekusaidia ni Yesu, anayekutetea ni Yesu, anayekulinda ni Yesu, anayekufanikisha ni Yesu. Hata magonjwa ya kupate vipi, hata kama umezingirwa na matatizo kiwango gani, acha wajue kwamba unamtegemea Yesu, na ionekane na kujulikana na kujulikana na kujulikana hakika ya kwamba aliyesimama na wewe ni Yesu tu, ambaye yuko upande wako ni Yesu tu, wala si mwingine. Eliya akawaambia hakuna kusitasita, ijulikane kwamba ninyi mna nani, kwamba Mungu ndiye Bwana wenu, ndiye Mwokozi wenu, au ni miungu au ni Mabaali? Na watu hawa wakaambiwa cha kufanya ili ijulikane. Wakaambiwa haya, wekeni sadaka juu ya madhabahu, au tuseme juu ya kuni, alafu chini msiweke moto. Ndipo Eliya akasema ishara itakuwa ni kujibiwa kwa moto, nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu. Mstari wa 24, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu ndio. Sasa ukiendelea kusoma, wakafanya na hakuna kilichotokea hawa waliosimama kwa miungu. Eliya mtumishi wa Bwana aliyesimama na Bwana, yeye alipoendelea, basi mambo yote yalionekana dhahiri, ikajulikana. Watu hao waliteseka mpaka wakajikatakata, wakagaragaza, wakasirarua nguo na wakafanya madoido mengi. Mungu wao hakujibu. Lakini mtumishi wa Bwana huyu Eliya akafanya. Alipofanya kwa mara moja, Mungu wake alijibu, Mungu wake alitenda. Tena walimwaga hata maji, lakini Mungu aliachilia moto. Moto wa Mungu wetu ulipita, haukuangalia cha nini wala nini, ulikula. Ikajulikana Mungu wa Eliya ndiye Mungu wa kuabudiwa, ndiye Mungu wa kweli. Namna hii inatusaidia, namna hii tunatakiwa kuendelea kufanikisha na watu wapate kujua hakika mafanikio yako kwa Yesu wetu. Tuwafanikishe na wao wajue kwa njia hii ya kusimama imara katika imani, na kila tutazamaye ajue Mungu wetu ni moto ulao. Katika Waebrania anasema Mungu wetu ni moto ulao. Katika Waebrania sura ile ya 12 anasema sura mstari wa mwisho anapomalizia, Mungu wetu ni moto ulao. Ufalme tuliopewa ni ufalme mkuu sana. Na ijulikane sasa kwamba unaye Yesu peke yake aliye na uweza mkuu sana, Aliye na nguvu sana, ambaye anaweza kutenda, ambaye hashindwi na chochote. Na ijulikane saa hii katika matatizo ulio nayo, katika vita ulio nayo ofisini, kanisani, nyumbani, kwenye boma, kwenye familia, kwenye maisha, kwenye ujana, kwenye uzee, kwenye hali ulio nayo ya ugonjwa au ya umaskini au ya chochote, na ijulikane na katika vitisho na mateso mbalimbali. Basi simama imara katika Yesu Bwana. Usisitesite ukashika huku na huku, ukaanza kuchukua msaada kwa watu, yaani kwa maana ya kuchukua vitu ambavyo haviwezi, au kwenda kwa waganga, au kuanza kuhangaika na kuanza kuonyesha kama Yesu wako ameshindwa. Tulia, Yesu wako aonekane na ijulikane, na maisha yako yote yajulikane yamemfuata Bwana Yesu. Humfuati mwingine wala ushawishiwi na vitu vya dunia, katika jina la Yesu. Na maombi yako yawe ni kwa jina la Yesu. Jina la Yesu linaweza kukuondoa ulipokwama, lina nguvu ya kukuvusha, lina nguvu ya kukuponya. Na ijulikane leo, ikiwa Bwana Yesu ndiye Mungu wako, ndiye Mwokozi wako, na ijulikane sasa akuokoe. Simama ili Yesu afanye na watu wakawe na uhakika aliyefanya ni Yesu, sio nguvu zako, sio chochote cha kwako. Aliyefanya ni Yesu, kwa kuwa uweza wote uko kwake, na vilivyo na ushindi ni vile vinavyomtegemea wenye imani ya Yesu Kristo. Basi ijulikane leo ya kwamba anayekuvusha na kukuponya, anayekusaidia kutoka ulipokwama ni Yesu, si mwingine, si vingine. Nguvu zake aliye juu zikufanikishe, na uweza wake ulio mkuu kukufanikishe. Mungu wetu ujibu kwa moto. Yesu na ajibu kwa moto sasa, kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu. Ninaomba gusa moyo wake, azidi kukuamini wewe Yesu, aendelee sana kuvutwa na kukutumikia kwa uaminifu, asiwe na kusitasita. Tunakataa kusitasita kwa jina la Yesu. Tunakataa kusitasita katika mawazo mawili mawili. Kataa mawazo ya kusitasita saa mpendwa, nami nayaamuru ya kutoke kwenye moyo, kwenye akili. Mawazo ya kusitasita yang'oke, yasambaratike kwa jina la Yesu. Tunavunja vitu vyote vya kipepo, tunakata mawasiliano. Naomba nguvu yako ya kimbingu itusaidie, imani zetu ziendelee kustawi katika Bwana, mioyo yetu iendelee kustawi katika Yesu, na fahamu zetu ziendelee kukujua wewe Mungu wa kweli na wa pekee. Kusitasita tunakukataa kwa jina la Yesu. Mungu wetu, wewe ni moto ulao. Bwana Yesu, naomba uweza wako ukajibu sawasawa na ambavyo ndivyo ilivyo, ukajibu kwa moto, maisha yetu yakaonekane katika nguvu zako. Wewe ujibuye kwa moto, asante kwamba unajibu, wala hatutataabika na kuhangaika hangaika kama wenzetu hao walivyohangaika, lakini kwako Bwana, kwa msaada wako wanapata uzima na wokovu, wanapata ushindi kwa msaada wako Mungu wetu. Naomba uponyaji na uweza ujilie sasa. Oh, hofu ikuondoke kwa jina la Yesu. Woga na mashaka vitoke kwenye moyo, viachie magonjwa ya kutoke saa hii. Mungu wetu anajibu kwa moto, acha aje ajibu kwa moto. Mungu wetu anajibu kwa moto, acha aje ajibu kwa moto, kwa moto, kwa moto. Mungu wetu ni Mungu ajibuye kwa moto. Wewe ujibuye kwa moto, shuka kwa moto wako pale hospitalini, pale kwenye lile boma, kwenye ile nyumba, kwenye ile familia, kwenye ile ndoa, kwenye ile biashara, pale palipo na migogoro, kwenye ile ardhi. Nguvu zako Bwana zikafanikishe, zikasimame na kutenda miujiza na maajabu makuu yakafanyike, yakatendeke kwa Yesu Kristo Bwana, kwa utukufu wa jina lako na kwa damu yako Yesu Kristo. Asante Yesu, utukufu kurudie Mfalme. Amina.